Wa elimu Profesa George Magoha amesema hakuna mipango yoyote ya kubadili ratiba ya masomo shuleni. Magoha alisema serikali bado inatumai kwamba itafanikiwa kukabili athari mbaya za ugonjwa wa COVID-19 na kubuni mazingira salama kwa wanafunzi. Wakati huo huo, Magoha amekariri kwamba hakujakuwa na visa vyovyote vya wizi wa mitihani mwaka huu.
Akiongea kwenye kaunti ya Kiambu ambako alishuhudia usimamizi wa mtihani inayoendelea kidato cha nne KCSE, Magoha alisema kwamba ratiba ya masomo shuleni imesalia kama ilivyopangwa mwaka uliopita.
Programming for the calendar year, I am leapfrogging forward and hoping that since it looks like the pandemic is starting to flatten, there may be no need for now for me to summon the education stakeholders to look afresh at the timetable. So the timetable remains as we had decided earlier in the year.
Magoha alisema kuna mambo mengi yanayofanyika kwa sasa ili kuhakikisha kwamba nchi hii inapunguza visa vya maambukizi mapya ya korona sawia na kuzuia msambao wa virusi hivyo kwenye taasisi za masomo.
So far, as far as the corona pandemic is concerned, we can only be grateful for God's grace and mercy because we have been dealing with a large number of students, over 752,000 of them, and there have been no major issues except for our children, the females who had issues either with pregnancy or delivery, and the exam has been delivered to them. We have not had any major issues so far.
Pia alisema kwamba hakuja kuwa na visa vyovyote vya wizi wa mtihani mwaka huu. Magoha hata hivyo alionya kwamba mwanafunzi yeyote atakayepatikana na rununu katika kituo chochote cha mtihani atachukuliwa hatua kamili za kisheria.
And I don't think there's anything to worry about. To continue to wish our children all the very best and to warn those who still think that they have a choice to try something, that there will be very severe consequences of whatever they may have to try.